Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Ndugu yangu mpendwa, ninamshukuru Mungu kutuamsha tena asubuhi ya leo. Ni mimi ndugu yako Imani O Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakubariki na kukutukuza Bwana usiyefananishwa na kitu chochote. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mfano wako Bwana wa milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya damu yako uliyomwaga msalabani kwa ajili yetu. Nami najikabidhi mikononi mwako pamoja na msikilizaji anayenisikiliza asubuhi ya leo. Nasihi mkono wako wenye nguvu Bwana utushike siku ya leo, iwe siku ya neema na yenye mafanikio. Ninambariki msikilizaji wangu huyu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, somo letu lina kichwa kinasema maagano ya damu. Maagano ya damu, mapatano ambayo damu inahusika kufanya mapatano hayo yafanyike, mapatano ambayo watu hulazimika kutoa damu zao, hulazimika kuchinja kitu na kuweka damu ili mapatano hayo yaendelee kuwepo. Hayo ni maagano ya damu. Ndugu yangu mpendwa, nimeanza kufundisha jinsi gani ambavyo watu huingia katika maagano ya damu. Wengine huingia katika maagano ya damu kama nilivyofundisha hapo jana kwamba watu wakiwa katika hali ya mapenzi wanaweza kujichanja damu zao kwa lengo la kuzichanganya ili kwamba mapenzi yao yaweze kudumu. Hilo ni agano la damu. Leo nitaendelea kueleza namna gani nyingine ambazo watu huingia kwenye maagano ya damu na hujikuta katika vifungo vikubwa na ibilisi. Ni agano la kujichola mwilini, kujichola mwilini na kuchanja chale, kujichola mwilini na kuchanja chale. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28 anasema, msichanje chale yeyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Mungu wetu anayejua maagano anakataza watoto wake kwamba wasiingie kwenye maagano ya namna yoyote kwa namna ya kuchanja chale. Ndugu yangu mpendwa, iwe ulikuwa mdogo hujitambui au umekuwa mkubwa, kama umekwenda kuchanja chale kwa mganga awaye yote, umeingia tayari kwenye maagano ya damu. Kwa nini? Kwa sababu damu ni uhai. Mganga anapochukua kuchanja chale, damu nyingine inayobaki kwa mganga, hiyo ni sehemu ya uhai iliyobaki kwa mganga. Kwa hiyo uhai wako unakuwa pia controlled na mganga, maana umeingia kwenye agano la damu na mizimu na mashetani ya huyo mganga. Ndio maana inafika mahali unaenda hospitalini, watu hawauoni ugonjwa. Unakwenda hospitalini, daktari anashangaa, anasema huu ugonjwa haupo, haujawahi kuonekana. Hauwezi kupima mapepo kwa darubini, hauwezi kupima mashetani kwa kutumia CT scan, huwezi kupima mapepo kwa kutumia ultrasound. Utaendelea kuumia na kuteseka, lakini shida ipo kwenye mambo ya rohoni. Uliingia kwenye maagano ya damu kwa kuchanjwa chale na damu yako ikabaki kwa mganga. Mateso yanaendelea kukupata kwa sababu damu yako iko kwa mganga. Lakini Biblia inasema msichole katika miili yenu, Kuchora katika miili yenu, kuchora aina yoyote ya tatuu, tatuu za nge, tatuu za simba. Watu wanajichora vijana katika miili yao, wanaingia kwenye maumivu makali, wanajichora. Kwa kufanya hivyo, wao wanafikiri ni urembo, ni usuperstar, kumbe unaingia kwenye maagano ya damu. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo unapaswa kujitafakari ni wapi ulipojiingiza kwenye maagano ya damu. Watu wanataka mambo yao yaende na hayaendi kwa sababu umeingia kwenye maagano ya damu. Kikawaida, kujichora mwilini, unapojichora chale, unapojichora alama zozote, wengine wanachora alama za madragoni, majoka makubwa ya kutisha kwenye miili yao. Wao wanafikiri ni kawaida, lakini ni kuingia kwenye maagano ya damu. Mateso yanayokupata, tabu zinazokupata, zingine wewe haujui. Ndio maana hauna hamu tena hata kusikia mambo ya Mungu. Mtu huna hamu tena hata kutaka Mungu na nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye maagano ya damu na mashetani yamekutawala, yamechukua usukani wa maisha yako, hata huwezi kufanya unalotaka. Sikiliza mpendwa wangu, unajikuta unatembea katika nyakati ngumu kwa sababu ya matatuu uliyojichora. Bahati mbaya, wengine wakiingia kwenye mahusiano, anachora kwenye paja lake I love J, I love W, unaandika kwenye mapaja yako, na baadaye mahusiano yanavunjika. Agano la damu linaendelea kubaki katika mwili wako. Ni kweli moyo umeumbiwa kupenda kama mnavyosema, lakini moyo wako unapokuwa umeingia kwenye kupenda, angalia kupenda kwako kusimkose Bwana. Kupenda ni kama kemikali, kupenda ni kama chemical reaction. Huinuka leo na kupita, huinuka leo na kupita, lakini mwili wako utadumu, mwili wako utadumu hata uzeeni. Acha kujichora katika mwili wako. Kataa kuchora tatuu kwenye mwili wako. Kataa kuchanjwa chale kwenye mwili wako. Unatwishwa mizigo mingine, maana shetani hawezi kumwondoa shetani mwingine. Unapokwenda kwa muganga, unapochanjwa chale, ni mashetani mengine yanaongezwa kwenye mwili wako. Ndugu yangu pendwa, asubuhi ya leo nimekuja na agano jipya, agano la damu ya Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 20. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Iko damu iliyomwagwa na Kristo. Tunapokuwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ni damu inayofuta kila maagano yote ya kale, maagano yote ya kale. Pale ukiamua kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha na kugeuka nia yako ukamfuata Yesu, anasema mambo yote ya kale yatakuwa yamepita. Atafuta kwa damu yake, damu za mbuzi, damu zozote zilizomwagwa kwa ajili yako ili uendelee kupata mateso hazitaweza kusimama, maana damu ya Yesu itaanza kunena mambo mazuri kwa ajili ya maisha yako, itaanza kunena ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu, chale zote ulizochanjwa, endapo utamwamini Yesu, zikafutike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu yangu mpendwa, unajua umechanjwa chale, zingine umezikuta tu, zilichanjwa hata wewe mwenyewe bila kujua. Hujui mambo gani alisema ulipokuwa unachanjwa chale hizo.
Asubuhi ya leo unahitaji ukombozi wa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo unamhitaji Yesu akukomboe na kukuweka huru. Majaribu hayaishi, matatizo hayaishi. Unaimba nyimbo, matatizo, matatizo yatakwisha lini? Lakini hayaishi kwa sababu upo katika maagano. Kubali leo agano jipya, agano la damu ya Yesu. Ifute maagano yote yaliyopita, uingie katika agano jipya la damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni na kubariki, Mungu wa mbinguni na kutetee. Ikiwa utahitaji maombi kwa habari ya maagano uliyoingia, basi usisite kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni na akubariki. Siku ya leo iwe ni siku ya baraka katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana Mungu wetu ni moto ulao.